Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo tuna darasa linalosema hivi kwamba haya mambo 18 ndo Bwana Yesu Kristo anahitaji wewe ambaye unaongozwa katika imani uyafanye kwa yule anayekuongoza, lakini pia na wewe ambaye upo kwenye imani yafanye ili yakuongoze, lakini pia na wewe ambaye unawaongoza wengine ni kuyazingatia ili yawe ni taa na nuru ya kuweza kurithi zile baraka ambazo alizinena kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 kwamba kupitia mwana Yesu Kristo Baba ametubariki kwa baraka zote za rohoni kwenye ulimwengu wa roho. Sasa nataka tusome neno kutoka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 12 mpaka 27, alafu nikimaliza tutazungumzia hayo mambo 18. Maandiko yanasema, lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi. Mtu ndugu, twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo wale walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote, vumilianeni na watu wote. Angalieni mtu awaye yote asimlipe mwenzie mabaya kwa mabaya, bali siku zote lifuateni lililo jema ninyi kwa ninyi, kwa watu wote. Mstari wa 16 anakuambia, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndo mapenzi ya Mungu wetu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Na Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Yesu Kristo. Maana neno la Mungu linaendelea kusema kwamba yeye ni mwaminifu, na kwa sababu ni mwaminifu basi atafanya. Ukisoma kile kitabu cha wa Korinto wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 20, anakuambia ahadi zote za Mungu ni kweli na ni amina, ili mwana atukuzwe katika Baba. Lakini anakuambia pia, ndugu, lazima tuombeane, lakini pia tuwasalimu watu wote ambao ni watakatifu kwa busu takatifu, lakini pia tuwe tayari kuzingatia yale maelekezo ya Mungu. Sasa ni mambo gani uyazingatie, na naenda kukusomea na kukuelekeza, na ni mambo ya msingi, kwa sababu tusipoyazingatia tutajikuta wale tunaowaongoza au wale wanaotuongoza au wale tunaokutana nao kama waumini wenzetu kwenye madhabahu mbalimbali, tunaweza tukose ile neema ya Kristo, na mwisho wa mwisho tukute tumepiga mbio bure. Na Paulo anasema kwamba na mimi pia bado naishindania ile mede, ili sije ikawa baada ya kuwaokoa wengine nikaja nikawa mtu wa kukataliwa. Kwa hiyo wote lazima tupige mbio sawa, tukipambana ili tusije tukakosa ile neema ambayo imewekwa kwa mtoto wa Mungu Yesu Kristo, ambaye yeye ndo hazina yote ya hekima na maarifa na baraka za rohoni ya vitu vyote vya mbinguni, duniani na chini ya dunia, na ni mtawala wa milele. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa kuzingatia, lazima uwe tayari kuwastahi kwa upendo. Wastahi katika upendo wale wote wanaojitaabisha kwa ajili yako. Kuna watu wanakuonya, kuna watu wanakuongoza katika imani, labda ni mtumishi. Wastahi. Lakini cha pili, uwe na amani na watu wote. Iwe na amani na watu wote. Tafuta kuwa na amani na watu wote. Lakini pia amani na ndugu zako, amani katika kanisa, amani katika mtaa, amani kila mahali unapokuwa. Tafuta kuwa na amani na huo utakatifu. Lakini cha tatu anakuambia onyeni wasiokaa kwa utaratibu. Uwe tayari kumwonya mtu asiyekaa kwa utaratibu, kwa sababu kwenye jamii au kwenye familia au kwenye Kanisa unakuta wengine ni wazinzi, wengine ni watu wasiofanya kazi, ni watu ambao ni wasengenyaji. Kwa hiyo ukipata nafasi muonye, umwelekeze njia iliyo sahihi, japo muonye kwa upendo na kwa upole, sio baadaye akukwaze alafu na uje umkose Mungu au umkosee Mungu. Lakini pia kitu cha nne cha kuzingatia ni watieni moyo wale walio dhaifu. Kuna watu wako dhaifu na unakuta wamekata tamaa, watie moyo. Lakini pia watie nguvu wanyonge. Kuna watu hawajiwezi, hawezi wakatimiza mahitaji yao ya kimwili, wasaidie. Lakini sita, vumilieni na watu wote, vumilianeni na watu wote. Kuna wengine wanaenda kwa kutakabari, kuna wengine wana maneno mabaya, kuna wengine wataleta uadui. Kwa hiyo wewe ni mtu wa kuvumilia. Kumbuka tunda la Roho mojawapo ni uvumilivu. Lakini saba, furahini siku zote, tengeneza mazingira ya kufurahi siku zote. Lakini nane, omba bila kukoma. Wewe ni mtu wa maombi, na maombi yako makubwa yawe kwa kusimamia neno, lakini pia yawe kwa kunena kwa lugha, maana hayo ndo maombi katika Roho. Lakini tisa, nishukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndo mapenzi ya Mungu. Yoyote unayokutana nayo, yawe ni majaribu, iwe ni vita, yawe ni masengenyo, iwe ni baraka, yawe ni mafanikio, mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana hayo ndo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu. Lakini 10, usimzimishe Roho. Usimzimishe Roho. Kumbuka kuna ishara nyingi unaweza kuzijua kama una Roho Mtakatifu na anafanya kazi ndani yako. Unaweza kushangaa mwili wako unakuwa unapata kama moto sehemu mbalimbali za mwili, lakini pia unaweza kuwa unahisi kama upepo. Lakini pia kwenye maombi kuna wakati unaomba unasikia kabisa kuna nguvu inashuka. Kwa hiyo jitahidi Roho usimzimishe ili akuongoze na akutawale wewe na maisha yako. Kwa hiyo vitu vya mwili au matendo ya mwili yasiwe na sauti zaidi ya Roho, hivyo ukamzimisha Roho. Lakini pia uwe tayari kufanya jambo hili. Uwe tayari. Namba 11, usitweze unabii au usidhihaki pale unapopewa unabii. Sasa unabii lazima upime. Kuna wengine leo wametokea ni manabii wa uongo, anaweza kukupa unabii lakini kwa akili yake mwenyewe ili aweze kupata chochote kutoka kwako. Sasa achana hao, kuna ule unabii ambao unakuta mwingine anaweza kupewa na Mungu. Sasa unabii mwingine unaweza kupewa kwa njia ya ndoto, mwingine kwa njia ya maono. Sasa unabii si mpaka wewe upewe moja kwa moja na mtu au na mtumishi. Wewe mwenyewe unaweza kuona ndoto au unaweza kuona maono. Kwa hiyo Mungu anazungumza na wewe, au ishara au sauti ya ndani. Kwa hiyo usipuuze, zingatia kile ulichoelekezwa, iwe ni kwenye ndoto, iwe ni kwenye maono, iwe ni kwenye unabii umepewa na mtumishi au mtu yetu, basi zingatia kupata ukweli na kuombea juu ya kile kitu ili Mungu akufafanulie zaidi. Lakini 13, 12, jaribu mambo yote ila ulishike lililo jema. Kuna vitu vingi duniani vinaweza kutokea, yajaribu. Si kila kinachokuja kwenye maisha yako ni kitu sahihi. Lazima upime, ujaribu na uone, je, hili liko hivi hivi hivi, alafu hekima ya Kristo iongoze kufanya maamuzi sahihi na amani ya Kristo kwenye moyo wako. Lakini kitu cha 13, jitenge na ubaya wa kila namna. Jitenge na ubaya, usipende kuwa unabeba mabaya, machukizo, magomvi, lawama, masengenyo, mambo mabaya ambayo hayatokupa tumaini siku ya mwisho. Maana maandiko yanasema waongo, wazinzi, wachukizao na watu wote watenda mabaya, wote wasifikiri watauona ufalme, wote mshahara wao ni kwenye ziwa la moto. Lakini 14, lazima uzidi kutakaswa katika amani ya Mungu ndani ya moyo wako. Amani ya Kristo ikutangulie, amani ya moyo ndani ya nafsi yako, mwili wako na roho yako, lazima vikuhifadhi uwe kamili, ili wakati wa kuja Bwana Yesu usije ukaachwa au ukaanza kukosa thamani. Lakini cha tano, lazima tujue yeye Yesu Kristo ni mwaminifu, atafanya, kwa sababu ahadi zote za katika yeye ni kweli na ni amina. Wa Korinto wa pili sura ya kwanza 20. Lakini 16, tuombeane sisi kwa sisi. Usikubali maombi yako kuwa unajiombea tu mwenyewe. Lazima tuombeane sisi kwa sisi. Au kuna ndugu yako anapitia changamoto, lazima uombeane nyie kwa nyie. Hata kitabu cha Yakobo mwenyewe amesema tuombeane sisi kwa sisi ili tuweze kuponywa. Lakini 17, Lazima tusalimiane wote, ndugu, marafiki, kwa busu takatifu, hata na maadui zetu. Tuwe tayari kuwasalimia bila mawaa. Ndio maana Yesu akasemaje? Je, mkiwasalimia ndugu zenu mwafanya ziada gani? Mbona na watoza ushuru na wenye dhambi wanafanya hayo? Lakini 18 na mwisho, lazima tukubali siku zote kuishi chini ya neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, katika upendo wote, katika Baba, katika Bwana Yesu na katika Roho Mtakatifu. Kwa haya ukiyazingatia, mimi ninakupa uhakika hautoanza kujuta, hautoanza kukosa mwelekeo, hautoanza kuwa ni mtu ambaye huzai matunda katika Kristo. Kumbuka Bwana alimtoa Bwana wetu Yesu Kristo ili atufie na awe kipatanishi cha dhambi zetu sisi tuliokuwa na dhambi ya asili ya Adamu, lakini pia na dhambi zetu binafsi. Kwa hiyo yeye akakubali kuwa ni laana. Soma kile kitabu cha Isaya 53 mstari ule wa 3, wa 4 na wa 5. Akakubali matukano. Tulidhani kwamba amepigwa na Mungu, lakini kumbe aliadhibiwa kwa makosa yetu, na kwa sababu ya amani yetu yeye aliweza kupata hayo yote. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni wa thamani sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye amempuuza Kristo, jua bado anaishi kwenye dhambi, maana dhambi haisafishwi na kafara yoyote au ya mnyama yoyote au ya malaika yoyote au ya kitu chochote mbinguni au duniani zaidi ya damu ya Yesu Kristo. Na mtu yeyote ambaye hajampokea Kristo angali kwenye dhambi bado. Na hata kama afanye chochote, hata kama anasaidia wajane, hata kama amefanya kila kitu, lakini kama mtu hajamwamini Kristo kwenye watu ambao wamepatikana kwenye ili agano jipya la Kristo, ndugu, bado unachelewa. Kumbuka, kwa kila watu watahukumiwa kulingana na maagano waliopitia. Ndio maana ukiangalia agano hili, sisi hakuna mtu kuoa mke zaidi ya moja, lakini kipindi kile cha Adam watu waliruhusiwa kumzalisha mke wa ndugu yako, lakini kwa sasa hiyo hairuhusiwi. Kwa hiyo kwa kila agano Mungu atahukumu kulingana na matendo ya mwanadamu huyo, kulingana na maagano yaliyokuwepo, wale wa agano la kale, wale wa agano jipya, na wale ambao hawakuingia kwenye hayo maagano yote mawili tangu enzi za Metusela za Adam, nao pia watahukumiwa kwa matendo yao kulingana na jinsi Mungu alivyokuwa na utawala ulimwengu. Mungu matendo yake yote ni ya haki na ni ya adili, na atahukumu kwa haki. Kwa hiyo jiandae, jisafishe, jitakase. Una ndimi mbili, unafanya maovu, hautembei katika misingi, hauendi kwa utaratibu, umemkataa Yesu Kristo, ni wakati wako wa kumrudia na kutakasa mwili wako, maana yeyote asiye mtakatifu aisahau mbingu. Maana maandiko yanasema kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye hakuna atakayemuona Bwana bila kuwa nao. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.